Okay, kwa majina naitwa Mheshimiwa Evelyn Mstandi. Tulikuwa kwa msafara, tuseme maandamano yenye ilikuwa tukatoka Mumias, Kakamega, tukiwa tunaelekea Bungoma, kulikuwa na jam. Tukawa tumesimama hapo tukingoja jamu ipungue, wakarusha tear gas ndani ya gari yangu. Wakati nilitoka nje, askari wakanishika, wakaanza kunipiga. Mmoja akanipiga rungu kwa mgongo, mwingine kwa kichwa, na wakanivunjia hata gari, wakavunja gari. So wananchi ndo wamenisaidia kutoka kwa mikono ya askari. Sasa nikashindwa tumewakosea nini ama nimewakosea nini. Na nilitoka nje sababu walipiga tear gas ndani ya gari na wakaanza kugonga na marungu. Tulikuwa tuna mkutano ya amani, hatukuwa tumekosea mtu. So sijui kwa nini serikali ichukue mkondo kama huo. Hatujakosea mtu, hatujatukana mtu. Kwa nini waanze kunipiga? Maana kama si wananchi kunisaidia, askari wangeniua.
Ni nini ambacho umeumia? Sehemu gani ambazo umeumia? Sehemu gani ambazo umeumia?
Wamenipiga kwa mkono, kanipiga kwa kichwa na mgongo. Sana sana walikuwa wananipiga kwa mgongo. Wamenipiga kwa kiuno rungu nyingi sana.
Kwa majina ni Mheshimiwa Ali Wakonda, MCA Mumias Central Ward. Leo tumekuwa na maandamano ya amani, tulikuwa Kakamega, tukakuja Mumias na tukaingia nini Bungoma. So wakati tuliingia Bungoma tukahutubia wananchi vizuri, lakini naye maaskari walikuwa wamesema kando. Baada ya muda mchache tuliona tear gas zinatupwa na pia sehemu nyingine wakaanza kutupa mawe. Kwa hivyo tukafanya harakati ya kugeuza magari zetu na wengine wakarudi Mumias na wengine wakaendelea na safari. Ndio nikapata simu kutoka kwa Mheshimiwa Evelyn akaniambia kwamba askari wamemuumiza wakati tulikuwa Bungoma kwa huo msafara. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba hiki kitendo ambacho wamefanya ni kitendo kibaya sana, kwa sababu ikiwa askari wanaweza piga mheshimiwa afanane vile anafanana hivi, na kama ni raia wa kawaida watamfanya namna gani? Kwa hivyo sisi tunashutumu serikali ya kwamba ile jambo ambalo wamefanya inafaa wachukulie hatua kali wale watu ambao wamefanya kitu kama hiki, especially hao askari ambao wamekuwa pale Bungoma. Ni askari ambao ni mafedhuli hata kuliko wanyama.
Hello, I'm Wanjala Thomas, a clinician here at St. Mary's Mumias. At around 4 o'clock, we received a patient nominated MCA with history of assault. Came in with bruises on the hand and a cut wound on the face, the scalp of the face. So we received the patient as an emergency, did suturing on the face, dressing on the hand, did some x-ray, and the diagnosis of the patient is a soft tissue injury with cut wounds on the face, and the patient is recuperating well and is stable.
Are you going to admit her?
No, the patient won't be admitted. Eh? Since it's a soft tissue injury, the patient will go home, then we'll come back for review.
Simple like that.